Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera ameagiza halmashauri ya wilaya ya Mbeya kushirikiana na wananchi kikamilifu katika ujenzi wa kituo cha afya Utengule Usongwe ili kuwasaidia wananchi zaidi ya 60,000 wa mamlaka mji mdogo wa Mbalizi kuepukana na gharama kubwa za matibabu ikiwemo wakati wa kujifungua. Homera ametoa maelekezo hayo baada ya kupokea malalamiko ya wananchi kutoka mamlaka hiyo juu ya kuwepo kwa gharama kubwa za matibabu wakati wa kujifungua katika hospitali teule ya Ifisi, hali iliyopelekea kuanzisha ujenzi wa kituo hicho kwa kuchangishana kiasi cha shilingi 5,000 kwa kila mwananchi. Mimi ni Enoch Kifumbo na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Tuna matatizo mengi juu ya huduma ya afya, pia juu ya huduma tunapokuwa na matatizo. Tumeona kina mama wengi tunapokuwa na shida, na hili sio kwa ajili ya kina mama, pamoja na kina baba na watoto. Tumekuwa tukipata shida. Na upande wa kina mama, akina mama sio kwamba tunazaa watoto, tunanunua watoto. Kwa nini nasema tunanunua watoto? Mpaka sasa hivi akina mama walio wengi hawana watoto walio wengi. Mama akizaa watoto wawili anaona kama amezaa watoto wengi. Kwa sababu gani? Anapokwenda hospitalini anatoa hela nyingi, si 200,000 au 300,000. Hii limekuwa ni kero kubwa kwa kina mama. Wengine tulikatisha hata kuzaa kulingana na uwezo wa kuhudumia familia na uwezo pia ninapokwenda Ifisi kwamba nifanye nini. Mimi hapa ninayezungumza nina watoto wawili. Sikutaka kwamba niwe na watoto wawili, nitaka nizae watoto zaidi ya 5 au 6. Kulingana na hali ya kifedha, niliamua nikatishe watoto nizae wawili.
Kwa kweli mpaka viongozi wetu walipoona kwamba kituo hiki kiwepo hapa, ni vile ambavyo shida ilikuwa inatokea kwa kina mama kwenda kujifungua Ifisi. Na kule ilionekana hata bima za mama na mtoto hazifanyiwi kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba kituo hiki kitatusaidia sana ili zile bima za mama na mtoto ziweze kufanyiwa kazi, kwa sababu kituo hiki kitakuwa ni chetu cha serikali. Watu walikuwa wakifika kule wanafikiri kule kuzaa au kujifungua ni bure, lakini matokeo yake ikaonekana wanatakiwa kulipa hela. Mwingine anaenda kabisa hana hela, mwingine hana uwezo.
Kuna umuhimu wa kuwa na kituo cha afya hapa. Na huu umuhimu wa kuwa na kituo cha afya hapa ndio kijengwe haraka iwezekanavyo. Nimeona hapa mkurugenzi, kaimu mkurugenzi amesema mpaka tarehe 25. Inatokea kabla ya Christmas hela imeshafika hapa. Tukisubiri mpaka Christmas watu wataenda sikukuu hawatarudi na mapema. Inatakiwa mpaka kufika tarehe 19 au tarehe 20. Tarehe 20 mwezi huu pesa zao zimeshafika. Tunajua mfumo unafunguka kidogo kidogo. Kwa hiyo ukifunguka kidogo ndo hapo hapo tuchomeke kituo cha afya hiki kiweze kuletewa fedha. Niwapongeze wananchi kwa kuchangia zaidi ya milioni 15. Maana yake ni kwamba wamefanya kazi nzuri, tuwapigie makofi mengi sana. Hawa ambao hawataki kuchangia wajitoe, waendelee kupambana kuhakikisha kwamba wanachangia. Hiki kituo kitatusaidia sisi sote. Hakichagui ugonjwa, uchagui lini unakuja. Leo unaweza kuamka mzima, kesho ukawa mgonjwa. Maana yake lazima tuhakikishe kwamba tunajitoa. Tuchangie kama walivyochangia wenzetu 15 million. Kwa hiyo kama wamechangia milioni 15 na sisi tuchangie milioni 15, tuendelee kuchangia na vijiji vingine vile ambavyo havijachangia vichangie, kwa sababu hichi kituo kitawahudumia wote. Wengine mpaka wamekatiza uzazi. Mama pale amezaa watoto wawili tu, alitaka kuzaa watoto 6. Lakini watoe mashaka. Baada ya kujenga kituo hiki kazi iendelee. Baada ya kituo hiki kukamilika, ila mama sasa muda utakuwa umeshakwenda. Wale ambao umewazaa wale, kama kuna jinsia ya kike na ya kiume, basi waambie sasa kituo kimejengwa, kazi iendelee.
Sisi tumeshaanza kuandaa milioni 100 kwa ajili ya kuleta ile eneo. Lakini milioni 100, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zitakuwa ni za kuanzia, kwa sababu tunatakiwa tulete milioni 500. Kwa hiyo tutakuwa tunaleta kwa vipindi tofauti milioni 100 100 mpaka mwezi wa 6. Kwa maana hiyo tunatarajia inapofika mwezi wa 6 majengo yote ya kipaumbele kwenye kituo cha afya yatakuwa yameshajengwa na kukamilika, na hiki kituo cha afya kianze kutoa huduma. Milioni 100 kabla ya tarehe 25 itakuwa imeshafika mwezi wa 12.